Kuna wimbo niliutoa muda kidogo umepita kama wiki mbili, unaitwa Iye Iye. Si mnaufahamu? Iye iye. Iye iye. Iye iye. Iye iye iye. Amen. Huo tutaimba baadaye kidogo. Sasa hivi tuimbe mpya eti. Wimbo ambao nataka tuimbe unaitwa Maajabu. Ni mrahisi sana. Kuja niwafundishe kidogo alafu tuimbe pamoja. Amen. Unaimbwa hivi. Maajabu, maajabu, Yesu amenifanyia maajabu. Amen. Unajua kuna vitu Mungu anaweza kutenda kwenye maisha yako, yani ukajua hapa sikustahili, yani huu ni muujiza. Ukijua hilo utaimba na mimi wimbo wa maajabu. Amen. Hallelujah. Si mmeushika tuimbe wote. Twende tena. Maajabu, maajabu, Yesu amenifanyia maajabu. Tena. Maajabu, Yesu amenifanyia maajabu. Hallelujah. Twende studio. Yes. Hey. Hallelujah. Yupo Yesu ambaye huwa anatenda mambo yapitayo akili na fahamu zetu. Yuko hapa na wewe atakutendea jioni ya leo. Hallelujah. Yeah, maajabu. Twende. Maajabu, Yesu amenifanyia maajabu. Twende. Ehe. Yeah. Yeah. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Yeah. Oh, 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 ametenda, ametenda, ametenda. Huyu Yesu ametenda. Oh, maishani mwangu umenitendea, Baba umenitendea. Yeah. Twende. Twende. Yeah. Hallelujah. Ametenda, ametenda, ametenda. Yesu amenitendea maajabu. Hey. Kwa vigezo vya wanadamu mimi sikustahili, leo umenitendea maajabu. Wewe ndiwe Mungu usiye na upendeleo, nimekuona maishani mwangu. Unafutaga machozi ya watoto wako, nimekuona ukifuta kwangu. Oh, umenitendea we, umenitendea, oh, umenitendea, yeah. Hallelujah. Oh, maishani mwangu umenitendea, Baba umenitendea. Hallelujah. Kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, oh, nimekuona Yesu. Hallelujah. Twende, twende. Ehe, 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 eh, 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 Yesu. Ehe, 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 ehe. Hallelujah. Eh, eh, Yesu. Ehe, eh, ehe, ehe. Twende tena. Eh, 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 Yesu. Eh, ehe, eh, eh, Tena tena. Yesu. Tena. Hallelujah. Yesu. Hallelujah. Ah, ametenda, ametenda, ametenda. Yesu ametenda maajabu. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe Yesu. Hallelujah. Unainua wanyonge, unaketisha na wakuu. Oh, Bwana wangu ye. Oh, oh, oh. Huyu Yesu ametenda. Tena, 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 tena. Ehe, ehe, ehe. Yesu. Ehe, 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 ehe. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ametenda, ametenda, ametenda. Huyu Yesu ametenda maajabu.
Siku ya leo ni siku kubwa sana. Kwa ajili hiyo tupige makofi. Miongoni mwa kazi zilizogusa maelfu ya watu ni pamoja na kazi ya Kila Mtu Anasema Umwema, Nainua Macho, Sina Stress, na wiki mbili tu zilizopita ametoa wimbo ambao unafanya vizuri sana katika mziki wa Injili, wimbo unaoitwa Iye Iye. Hakika Atosha Kissava amekuwa baraka kwa kizazi chetu, hususani vijana wengi wanaomtazama kama mfano wa kuigwa. Na leo ana wimbo mpya atauzindua hapa kwa mara ya kwanza, na wimbo huo unaenda kwa jina la Maajabu. Wimbo huu unapatikana katika platform zote mwezi huu wa Novemba. Kutokana na juhudi zake za kufanya kazi ya Mungu, watu wengi wamekuwa wakimwamini na kumfuata na kutaka ushauri mbalimbali wa kiroho na kimwili, hususan vijana ambao wamekuwa wakijitafuta katika kujua makusudi yao ya kuishi na kutimiza ndoto zao. Na Atosha akusita kuwasaidia wengi waliokuwa wakimwamini na kumfuata katika kujifunza na kutaka msaada. Piga makofi tafadhali. Pamoja na Atosha Kissava kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kama tunavyomfahamu, amekuwa na msukumo wa kuzungumza na vijana mbalimbali hususan katika mitandao ya kijamii. Hata amekuwa akialikwa na watu mbalimbali katika makongamano ya kutia moyo. Mnamo mwaka 2018 mwezi wa 8, Atosha alianzisha platform ya vijana wa kike iliyokwenda kwa jina la Special Ladies Let's Talk. Platformu hiyo ilikuwa ikifanyika katika makundi ya WhatsApp maarufu kama WhatsApp groups, ambapo vijana wengi waliweza kujitambua na kufufua matumaini mbalimbali yaliyokuwa yamekufa kutokana na changamoto mbalimbali za maisha ambazo zinawakumba vijana wengi, na wengi wao kupoteza ndoto zao na hata kukata tamaa kabisa. Mfano kuumizwa na mahusiano, kuzalishwa kabla ya wakati na kutelekezwa, ambayo hupelekea mtu kutokujikubali na kutokujiamini. Na tena wengi wanasahau kwamba hata neno la Mungu linasema katika lipo tumaini, na hata kwa mti uliokatwa kwamba unaweza kuchipuka tena. Katika platformu hii tulitiana moyo, tulijifunza kusamehe na kuinuka na kusonga mbele.
Wakati anakabidhisha risala hii, unakabidhisha tu, wala hauna jukumu lingine. Pictures, watu wa pictures, naomba Sana sana sasa ni wakati wenu. Yes, wenye Tecno tukae nyuma kidogo. Kama una iPhone lakini kuanzia pale 8 hivi sogea. Nyinyi X, mimi ni iPhone 6, nyinyi bado tupo kwenye Tecno au tupo na Tecno? iPhone 8 nikuja huku. Yes. Yes.